Sisi tunataka tujenge chumba kikubwa pale uwanja wa ndege Songwe cha ubaridi. Ukichuma unataka kupeleka nje, unapeleka pale, inakaa siku 3, 4, 5, huku unajipanga vizuri na ndege inakwenda. Lakini tayari ndege hizo tatu ambazo zitakuja wakati wowote mwaka ujao wa fedha, kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, moja kati ya hizo ni ya mizigo kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa nchini kwenda nchi za nje. Tayari ishalipiwa kila kitu, wanakamilisha tu ujenzi wa hiyo ndege yenyewe, ikamilika tunaifuata, na wako hatua za mwisho za majaribio. Tuna biashara nyingi, mazao mengi sana yanahitaji ndege yetu kusafirisha. Tuna samaki ziwa Victoria na Nyasa, watu wanataka samaki wetu wabichi, na tunataka Watanzania waende wenyewe, sio kukabidhi mtu. Watanzania waende wenyewe kwenda kuuza. Lakini parachichi hapa, kuna maua, kuna kabeji, kuna nyanya, zote hizo zinahitaji kutoka hapa kwenda moja kwa moja kwenye soko. Na tuna nchi marafiki. Parachichi zinanunuliwa Australia, parachichi Ufaransa, parachichi Afrika Kusini, na sasa hivi wateja wetu wakubwa ni Kenya. Sasa wakitaka wao waje wanunue kwa bei ile ile tunaijua si, hawataki tunapandisha wenyewe kwenye ndege, ndege tutakuwa nayo na sehemu ya kutunzia ipo, tunakwenda wenyewe na sisi wenyewe wabena wenyewe tunapeleka huko huko. Mheshimiwa mbunge wa Wanging'ombe, naibu waziri TAMISEMI ameeleza tuende tukakope halmashauri 10% ile tuanzishe mashamba. Mimi nataka kutoa maagizo ya serikali. Ile fedha ile kutoa laki moja moja haitoshi sana. Halmashauri iandae vitalu vyake na igawe miche ya wananchi bure kupitia hiyo 10%, ili kila mwananchi anataka kupanda miparachichi mbegu zipatikane kwenye kitalu cha halmashauri bure kupitia ile 10% mlionayo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, una halmashauri mbili hapa nilipo, ya mji na vijijini. Tatu, eh? Na ya wapi tena? Na Makambako, yes. Sasa Makambako kule kuna michi nani parachichi pia. Hizi halmashauri zote tatu hizi, hiyo 10% hiyo waiweke miezi miwili mitatu. Kila halmashauri ianzishe kitalu cha zaidi ya ekari 3 mpaka 5, kwa sababu miche ni midogodogo, eka 3 inatosha sana. Waje kuchukua miche hapa, hivi vijiti waanze kuvipanda, au mbegu waje kununua hapa wao halmashauri wakuze. Tuna maafisa kilimo pale, na nilisema abaki afisa bustani kila halmashauri, huyo ndo aanze afanye kazi hiyo ya bustani hiyo, azalishe miche mingi na ikuzwe mpaka hiyo budding ifanywe pale, wananchi waje wagawe bure na 10% yao, badala ya kuja kukopa waje wachukue miche bure. Na wapa mbinu hii mbadilike, wenzenu huko wameshabadilika, hawapeleki tu shilingi laki moja mbili, ni kutengeneza mgogoro kwa watu wako. Kusanyo lenyewe milioni 70 au 100, una watu wangapi wanataka hela hiyo? Hata ukimpa milioni 3 5 haitoshi.